Nataka nitoe taarifa kwanza kuhusu hali ya usalama ya mkoa wetu wa kipolisi wa Tarime Rorya, na kimsingi hali ya mkoa ni shwari. Wananchi wanaendelea na shughuli zao za kila siku za kiuchumi, lakini pia yako matukio machache ambayo napenda nichukue nafasi hii kufahamisha umma. Kwanza, mnamo tarehe 12 mwezi huu majira ya saa 6 na dakika 3 usiku ndani ya mgodi wa Barrick North Mara, mtu aitwaye Jackson Nyamonge Itundura, ana miaka 28, Mkuria, mkazi wa kijiji cha Nyamwaga, alikutwa akiwa pembezoni mwa ukuta ama uzio wa mgodi wa Barrick North Mara akiwa na majeraha mawili, moja kifuani, jingine tumboni upande wa kushoto, majeraha ambayo yanatokana na kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Bwana Jackson wakati anakwenda kupewa msaada na askari wetu ambao wanafanya kazi ya ulinzi katika eneo hilo la mgodi, walimkuta tayari akiwa amefariki dunia. Uchunguzi wa awali uliofanyika kupitia CCTV kamera za mgodi unaonesha kwamba mnamo majira ya saa 6 na dakika kadhaa usiku watu wapatao 11 ambao tunasadiki ni wavamizi walivunja uzio wakaingia ndani ya mgodi wakiwa na silaha za jadi ikiwemo mapanga. Lakini muda mfupi baada ya kuingia kwenye eneo la mgodi, miongoni mwa watu hao 11, mmoja kati yao kwa mujibu wa CCTV kamera alionekana kudondoka ghafla, na muda mchache baada ya kudondoka, wenzake kwa haraka sana walimbeba na kukimbia kusikojulikana. Lakini uchunguzi wa CCTV kamera pia unaonesha baada ya saa 1 baadaye watu hao walirudi na huyo mtu na baadaye kumtelekeza kwenye uzio wa mgodi, na askari waliokuwa doria walifika mara moja kwenda kutoa msaada, na walifanya hivyo. Baada ya kumpeleka hospitali, daktari alithibitisha kwamba mtu huyo amefariki dunia. Aidha, uchunguzi umebaini pia kuwa kifo cha marehemu kimesababishwa na kuvuja damu nyingi ambazo zilitokana na majeraha aliyopata. Aidha, katika uchunguzi wetu pia tulibaini kwamba marehemu pamoja na wenzake baada ya kuingia kwenye mgodi walifanya uharibifu mkubwa wa kushambulia na kuharibu vibanda vya walinzi ambao ni vijana wa ulinzi shirikishi wanaotoa huduma ya ulinzi katika eneo hilo la mgodi, na pia waliwajeruhi walinzi shirikishi kadhaa. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii pia kufahamisha umma kwamba sisi Tunaendelea na uchunguzi kuhusu shauri hili na tutakapokamilisha tutachukua hatua. Lakini ifahamike kuwa wakati tukio hili linafanyika, kwa mujibu wa CCTV kamera haionyeshi uwepo wa askari polisi katika eneo la tukio. Lakini ikumbukwe pia kwamba mgodi wa North Mara si tu unalindwa na jeshi la polisi. Wako vijana wa ulinzi shirikishi ambao wameajiriwa kufanya kazi hiyo na mgodi, lakini ipo kampuni ya ulinzi binafsi ya SGA ambayo pia wanatoa huduma hii.